Tunahesabu hizo sasa. Tupate ngapi?
Tuna pointi 7 mpaka sasa hivi.
7. Tukishinda na 10 na
Tukishinda game inayokuja tunakuwa na 10. Japo ASEC anakuwa na sasa hivi ana pointi 9.
9 na
Akishinda anakuwa na pointi 12. Lakini bado tuna uwezo ambao wa kuingia kwenye robo finali, tuna uwezo.
Kwa hiyo hapa Berkane Tukishinda lakini tukisare
Yes. Hatuombei kusare, yani usiombee kusare kwa sababu uwanja wa Mkapa bwana lazima tutoboe.
Lazima.
Lazima.
Bili na bili Mjata.
Yap, Goza.
Tujumlishe hapa.
Goza, hizi hesabu tumepiga kuanzia zamani ujue. Kila siku tulikuwa
Lakini kama zimeanza kugoma hivi.
Haziwezi kugoma, haziwezi kugoma Goza.
No. Yaani Goza, ukirejesha kumbukumbu zako vizuri. Hizi hesabu kila siku hapa tulikuwa tunazipiga. Na ilifika kipindi tukasimama kabisa kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hiyo kama itatokea hivyo, maana yake ni kwamba hili kundi jepesi sana kwa upande wa Simba.
Isipotokea hivyo?
Okay, isipotokea hivyo maana yake ni kwamba tunakuja sasa kwenye ile point kwamba kila mtu ameshindwa kushinda mechi zake za nyumbani. Lakini ukweli ni kwamba tukibaki kwenye hiyo falsafa ya kwamba kila mtu ashinde mechi zake, hesabu ni ziko hivi. ASEC ana pointi 9. Anakwenda kucheza na RS Berkane mwenye pointi 7. Sawa eh? Matokeo yote yatakayotokea, mmoja anabaki mwingine anaenda. Tunakuja Simba na pointi 7. Anakwenda kucheza na Gendarmerie mwenye pointi 5. Endapo Simba tutafanikiwa kumfunga Gendarmerie, si tutafikisha pointi 10. Ndio maana kuna siku mimi nikasema hivi, mechi kati ya ASEC na RS Berkane si Simba ituhusu. Haituhusu kwa sababu gani? Kinachotakiwa sasa hivi kufanya sisi Simba ni kitu kimoja tu. Ni kushinda mechi yetu ya nyumbani kwa Mkapa. Kwa sababu sisi tukishashinda tutafikisha pointi 10.
Ila
matokeo yoyote yatakayotokea kati ya ASEC Arsenal bana na RS Berkane, yoyote yale Watajua wao.
watajua wao.
Kinachotakiwa sisi ni kufikisha pointi 10.
Lakini sasa hawa Gendarmerie hawa ambao tunataka kuwafunga wanafunga zaidi ujue ugenini kuliko hata nyumbani kwao.
Kwani RS Berkane walikuwa hawafungi ugenini? RS Berkane walikuwa hawafungi ugenini? ASEC Mimosas walikuwa hawafungi ugenini? Wote tumewafunga hapa. Tukija kwenye point ni kwamba au sio bana?
Sasa wale wanafunga nyingi. Yaani kama kwa Berkane kule walipiga 3.
Goza, point ya msingi Point ya msingi ni moja tu Goza.
5. Nyinyi mnaweza mkawatia 5.
Point ya msingi ni moja tu, au sio bana? Kwamba sasa hivi wakati hili kundi linapangwa, au sio bana? Timu mbili ambazo zilikuwa zinapewa nafasi kubwa ilikuwa ni RS Berkane pamoja na Simba. Yaani hizi ndio timu ambazo zilikuwa ziko pale juu. Ukiangalia msimamo wa kundi sasa hivi jinsi ulivyo, ndio hizo hizo timu mbili ambazo naweza nikasema zina nafasi kubwa sana kufuzu kuliko timu nyingine zozote. Kwa sababu gani? Kwa sababu RS Berkane anacheza na ASEC yeye akiwa nyumbani. Yeye akiwa nyumbani. Kwa hiyo ni jukumu lake yeye kumaliza mchezo akiwa nyumbani. Simba anacheza na Gendarmerie akiwa kwa Mkapa nyumbani. Ni jukumu lake yeye kumaliza mchezo akiwa nyumbani. Endapo timu moja hapo kati ya Simba na RS Berkane akashindwa kumaliza mchezo nyumbani kwake, hilo kachemka yeye. Lakini ukweli ni kwamba hakuna timu yoyote kati ya RS Berkane na Simba, au sio bwana, ambayo itakosa nafasi kwa sababu wanatumia uwanja wa nyumbani. Kizuri zaidi ni kwamba ushindi wote utakaopata Simba au RS Berkane, hakuna ushindi wote utakaolazimika kwamba eti lazima Simba ashinde 3, lazima Simba ashinde 4, lazima Simba ashinde 2. Ni ushindi wowote hata wa